Bosi wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz ameweka wazi hisia zake kuhusu kuacha masuala ya muziki iwapo wapinzani wake wataendelea kuzua ubishi kwamba ngoma zao zinauzidi wimbo wake na Juma Jux Enjoy. Diamond alidhihirisha wazi wazo hili kupitia ukurasa wake wa Instagram pale msanii Juma Jux alipopakia kipande cha wimbo huo na kutoa takwimu za jinsi umekuwa ukifanya kupitia majukwaa mbalimbali ya kidigitali ya kupakia muziki. Kwa mujibu wa Juma Jux, wimbo wa Enjoy ambao una miezi 5 tu kwenye masoko umefanya vizuri na ndio unasaidia wimbo wa kipekee kutoka Afrika Mashariki kupata takwimu za juu katika mwaka 2023. Enjoy ni wimbo wenye miezi 5 tu, lakini stream zake na matokeo yake ni makubwa kuzidi wimbo wowote uliotoka 2023 in East Africa and Central Africa. Wimbo unaongoza kupendwa na kila rika, yani wazee, vijana hadi watoto. Umaarufu wa wimbo huu unadhihirika katika matukio na mazingira mbalimbali tuliyoshuhudia ya watu binafsi hadi ya kiserikali. Naweza sema umaarufu wake hufanya kuwa wimbo unaoleta unit kwenye mataifa yetu ya East and Central Africa. Maana ukiona video clip ya nchi yoyote hapo unaweza kudhani ni clip ya Tanzania. It's an endless love kuona mataifa mbalimbali yakikumbatia furaha inayoletwa na wimbo huu katika maisha yao. Kwa ufupi, haipingiki, Enjoy ni wimbo bora wa mwaka 2023. Me and my brothers Diamond Platnumz and S2 Keys tunawashukuru wote mliofanya huu wimbo kuwa wa kipekee kwa njia yoyote. Tunawapenda sana, alisema Jux. Msanii huyo mpenzi wa zamani wa Vanessa Mdee hakuishia hapo, alikwenda mbele na kutoa takwimu zote katika majukwaa mbalimbali. Diamond alifika kwenye ukurasa huo na kuweka wazi kwamba amechoka kuwasikia wapinzani wake kimuziki kuendelea kutamba kwamba ngoma zao ndizo zilifanya vizuri mwaka 2023. Kutokana na hilo, Diamond alisema kwamba endapo ataendelea hivyo basi yuko tayari kuacha mziki na kurudi kijijini kwao Kigoma, magharibi mwa Tanzania, ili kujishughulisha na ukulima wa mawese. Wakiweka ngoma yote ya mwaka jana yenye records hizo ndani ya miezi michache hiyo, mie naacha mziki naenda Kigoma kulima mawese huku nasikiliza nyimbo yangu ya mwisho Mapozi, Diamond alisema. Bila shaka hapa alionekana kumpiga mkwara mpinzani wake Harmonize ambaye amekuwa akijipiga kifua kwamba wimbo wake wa Single Again ndio wimbo pekee kutoka Bongo uliofanya vizuri kwa mwaka 2023. Hii ni Swahili Pod, subscribe for more.